إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار، آمين. أيها الإخوة في الإيمان، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika binadamu katika ulimwengu huu tumeletwa kwa lengo maalum, na lengo kubwa la kuletwa binadamu katika ulimwengu huu wenye mwanzo na wenye mwisho ni jambo zima la ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haithu yakulu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika maeneo mbalimbali katika maneno yake katika kitabu chake kitukufu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha na wala msife ila mmekuwa Waislamu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba sisi walimwengu kuna lengo maalum la kuwepo katika ulimwengu huu, na si mchezo tu kama tunavyofikiria au wanavyofikiria wengi wale wasiojua wanafanya nini hapa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijamuumba jini wala binadamu yoyote kwa lengo jingine lolote isipokuwa ni kwa ajili ya ibada yangu, kwa ajili ya kuniabudu mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Kwa maana hiyo baada ya kushakufahamu hivyo binadamu kwamba tupo hapa kwa lengo maalum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia fursa hii, basi angeweza kutunyima akawapa wengine, lakini ametupa. Kinachofuata baada ya hapo ni kupeleka shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani yenyewe siyo ile ya kusema tu alhamdulillah, hiyo ni uchache wa shukurani. Lakini baada ya kufahamu kwamba sisi tuko katika neema baada ya kuletwa katika ulimwengu huu ambao kumbe ulimwengu huu pia una malengo maalum, tukaweza kufahamu, kwa sababu si wote wanaofahamu kwamba sisi katika ulimwengu huu tumeletwa kwa lengo gani, si wote wanaofahamu. Na ushahidi wa hayo, tizama matendo ya binadamu katika ulimwengu leo, nini wanachokifanya?
Hii inaashiria wazi kwamba wengi miongoni mwa binadamu hawafahamu lengo la maisha. Wao wanachokifikiria kwamba ulimwengu huu ni kuja kustarehe tu, lakini hata ingelikuwa ni starehe hii, starehe hii angejiuliza mtu mpaka muda gani? Kama ina mwisho, lazima angekaa akafikiria vizuri. Lakini sisi alhamdulillah, sisi tulioitwa Waislamu au sisi ambao tunaitwa ni Waislamu waumini, sisi tumefahamishwa lengo la maisha na tukaweza kulifahamu. Hivyo ni wajibu juu yetu kupeleka shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kutuweka sisi katika ulimwengu huu na kutufahamisha lengo letu na tukawa ni wenye kulifahamu. Kwa hiyo unwanu khutubatina al-yawm, anwani ya hutuba yetu leo zaidi tunalenga katika kukumbushana suala zima la kuzishukuru neema za Allah ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Katika maeneo mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala analizungumzia suala hili la kuzishukuru neema zake. Katika suratu Duha mwishoni kule anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yule mwenye kukujia akiwa na shida usimzuie, lakini na neema za Mola wako alizokuneemesha zisimulie. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka pia kutuonesha kwamba hizi neema haziji bure bure na zikaondoka bure bure, anatuambia katika sehemu nyingine, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha kwa hakika, kwa hakika mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama juu ya neema hizo, neema ambazo mnazo mbalimbali, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah, umezitumiaje? Tena utambue kwamba kila neema ambayo unayo, aidha unaijua ama huijui, inaonekana haionekani, basi hiyo ujue inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haithu yaqul Subhanahu wa Ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah, na hizo neema mlizo nazo basi hizo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe utajiri, iwe cheo, iwe afya, iwe akili timamu, iwe nafasi ya kufanya mambo, iwe chochote kile, kwanza fahamu hizo ni neema. Basi fahamu kwamba neema hizo zote si kwa ujanja wako, famin Allah, hizo neema zote zinatoka kwa Allah. Sasa ukifahamu kwamba neema zinatoka kwa Allah, wewe unatakiwa ufanye nini? Upeleke shukurani, mshukuru Allah. Yawezekana kabisa neema ulizonazo wewe mwenzako hana. Je, wewe unamshukuru Allah kiasi gani kwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa? Tena fahamu kwamba kuna wengi neema ulizonazo wamenyimwa, wala si kwa sababu ya makosa waliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wao walikuwa ni wacha Mungu sana, lakini Allah kwa mapenzi yake na kwa mitihani yake ya kuwatahini viumbe amewanyima baadhi ya neema, akakuachia wewe unazo. Je, unazishukuria? Haithu yakulu sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghabunun kathirun minan nas. Fadhakara sallallahu alayhi wasallam faqal as-siha wal faragha. Katika kuonesha kwamba neema binadamu amepewa, yawezekana mwingine hana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia neema mbili hizi wamenyimwa wengi katika watu. Wengi katika watu neema hizi mbili hawana. Neema ni nyingi, neema ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Mkitaka mkae kitako mzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, idadi yake hamuwezi kuipata. Sasa neema mbili katika hizo nyingi Allah anasema wamenyimwa wengi katika watu. Akazitaja Mtume sallam akatwambia asiha, uzima, afya. Sote ni mashahidi. Wangapi leo katika familia zao, katika majumba yao wana wagonjwa? Je, wagonjwa wale wamezaliwa na ugonjwa au wamezaliwa na maradhi? Walikuwa wazima, wanakwenda wanarudi, wanafanya yao. Leo wapo kitako. Nini wamekosa? Wamekosa afya. Wewe na mimi tunayo afya. Kiasi gani tunatambua umuhimu na ukubwa wa neema hii? Kiasi gani tunaishukuru, tunamshukuru Allah kwa neema hii? Wengi wengi wengi. Tena wengine walikuwa khamsu salawat, ikiadhiniwa au kabla ya adhana yumo msikitini, lakini Allah amempa mtihani, yuko nyumbani, aidha anaswali nyumbani au ile swala inakuwa shida, yani anaswali kwa shida. Fa kaifa ana wa anta, vipi mimi na wewe tunaishukuru neema ya siha? Wangapi wazima lakini hata swala tano hawatekelezi? Wangapi wazima lakini wanatumia uzima wao kwa kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Neema za Allah lazima tuzitekelezee haki yake. Kadhalika Mtume swalla salam akataja katika hizo neema mbili ambazo watu wengi hawana, akasema alfaragha, faragha, nafasi, kwamba wewe una muda wa kuweza kufanya jambo. Mtu anakwambia bwana, mimi naenda kupoteza muda, wakati Mtume sasa anasema wengi wamenyimwa hii nafasi, huu muda wamenyimwa. Watu wako pirikani tu, hawana nafasi. Wewe umepewa nafasi, unasema unaenda kuipoteza. Hizi ni neema mbili kubwa kabisa. Mtume sasa anasema watu wengi wamenyimwa. Na taban utaona kwamba pengine jana au juzi mtu alikuwa na nafasi, unamuona msikitini anakuja kuswali. Leo Mwenyezi Mungu kampa neema, lakini neema ile ndani yake ukaingia mtihani, anaswali lakini swala za chama hazipati. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo limemshughulisha. Anaswali lakini pengine swala anaziunganisha, anakwambia muda huu bwana nilikuwa na shughuli maalum, nilikuwa na kikao, nilikuwa na watu maalum, kwa hiyo sikuweza kuswali swala hii. Kwa hiyo kwa sababu ile imani ya swala anayo, basi haiwachi moja kwa moja, anaunganisha. Fa aina hadhihi swala? Swala namna hiyo iko wapi? Kwa sababu kila kitu katika dini kimetolewa maelekezo. Sasa wewe uko kwenye kikao umeacha swala, alafu unakuja kuiswali magharibi na isha au laasiri, adhuhuri na laasiri. Zipo swala za kuchanganya, zipo swala za kupunguza, lakini kwa watu maalumu ambao sheria imewatambua. Sasa watu wanazo neema za nafasi wanazichezea. Mtume sallallahu alayhi anatuambia hawa wengi, watu wengi hawana. Kwa hiyo mimi na wewe kama tunayo nafasi ya uzima, neema ya uzima, tunayo neema ya faragha, hakikisha kwamba unaitumia fursa hiyo, neema hiyo vizuri kwa ule wakati ambao bado unayo, kwa sababu hatujui aidha ni leo au ni kesho, huenda ikawa ni neema hiyo ni yenye kuondoka. Kama wale ambao walikuwa nayo ikawa imeondoka hali ya kuwa hawana habari. Fama bikum min ni'matin famin Allah, tambueni kwamba neema mlizo nazo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema za Allah zilizo juu ya waja ni nyingi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batina. Alafu ndo akaendelea akasema wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, akazieneza juu yenu neema zake za dhahiri, za wazi, wa batina, na zilizokuwa zimejificha, zile zinazoonekana kwa dhahiri na nyingine zimejificha, lakini neema za Allah akakuenezeeni nyinyi. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha, na hata mkitaka kuzihesabu neema hamwezi, zipo nyingi nyingi. Ukifahamu hivyo, ni wajibu wako ndugu yangu Muislamu na mimi tuweze kuzishukuru neema hizi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika tutaona kwamba suala hili la neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kwamba tunazishukuru, tumetambua neema ya Allah hii tunaishukuru, ukiacha wale wengi wasioshukuru, kwa sababu kuna watu wamepewa neema. Kuna mtu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempa mali, fala yunfiku fi sabilillah, neema ile ya mali hatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tena ana maneno mabaya kama vile alivyokuwa anasema kina Karun, innama utituhu ala ilmin indi. Bwana wewe usidhani mie hii mali nimeipata kimchezo mchezo, mimi nimepata shida, nimehangaika. Tena basi kwa sababu mimi nimesoma ndio maana nikipata mali. Na wewe soma, na wewe hangaika. Kumbe hadhihi neema min Allah. Angeweza kumpa mwingine akamnyima yeye, lakini kampa yeye kama ni mtihani. Kwa hiyo tusijisifu kwa neema tulizopewa, bali tuzishukuru. Lakini jambo jingine, mbali ya kushukuru neema kwa kuzitekelezea zile haki zake, kama ni mali itoe. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni vile tulivyokuruzukuni, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tena kabla hayajamjia mmoja wenu mauti. Kwa maana mauti yatakapofika kwa mtu, hata kama anavyo, hata kama ana majumba mangapi, gari ngapi, ana mali kiasi gani, haitokuwa na manufaa tena kwa wakati huo. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wakati huo sasa muda unamalizika, ana mambo yake tele huku, ndio anaona umuhimu wa kutoa, labda pengine gari yangu, nyumba yangu fulani iuzwe, itolewe kwa ajili ya Allah, lakini muda uko wapi? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu nicheleweshe kidogo, nipe muda kidogo basi nitoe ile nyumba yangu, niagize, niwaambie watu, niache. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Anaomba nafasi atoe sasa. Lakini Allah anatuambia, anamwambia huyo aliyefikia hatua hiyo, ananiambia mimi na wewe ambao bado tuko hai, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hatochelewesha kwa nafsi yoyote muda wake wa kuondoka ukifika. Sasa leo nafasi tunayo, neema hizi tunazo, tusizichezee, tuzitumie vizuri. Sasa mbali ya kuzishukuru neema za Allah, nukta nyingine kwamba tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atubakishie neema hizi na ziwe na faida kwetu, azibakishe neema hizi ziwe na faida kwetu na ziwe na manufaa kwetu, kama vile ambavyo kwamba Nabii Suleiman alayhi salam, Allah anatusimulia katika Qur'ani, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kulikusanya jeshi lake anakwenda nalo, basi mara akasikia sauti ya sisimizi, anawaambia wenzake, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, enyi sisimizi, ingieni majumbani kwenu haraka, Suleiman na jeshi lake linakuja, wasije wakakupondeni pondeni, hali ya kuwa hawana habari wanakanyaga nini huku chini. Basi yale maneno kayasikia Nabii Suleiman, maneno ya mdudu mdogo kabisa. Basi alichokifanya Nabii Suleiman, anamshukuru Mwenyezi Mungu, anamwambia, anasema fatabassamu dhahikan wa qala rabbi auzini. Akacheka yale maneno kwamba kayasikia, wale fikiri hawakusikia. Alafu anamwambia rabbi auzi'ni, ewe Mola wangu niwezeshe. Kwa maana suala la kutekeleza ibada, suala la kumshukuru Allah haliji tu mpaka Allah akuwezeshe. Kwa hiyo lazima tumuombe Allah hizi neema alizotupa, kwanza tuzitambue, lakini pia tuzitekelezee haki yake na tufaidike nazo. Anasema Nabii Suleiman, rabbi auzi'ni, ewe Mola wangu niwezeshe, an ashkura ni'mataka, kuweza kuzishukuria neema zako, allati an'amta alayya, zile ambazo umezineemesha kwangu, wa an a'mala salihan tarda, tena nitekeleze mema, nifanye mema yale ambayo unayaridhia. Je, tuulizane, dua kama hii tunaiomba? Dua kama hii nzuri kabisa ya Nabii Suleiman ya kutaka kuwafikishwa, Kama hatuiombi tuiombe. Wa an amala salihan tarda, uniwezeshe nifanye mema unayoyaridhia. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin, na uniingize kwa rehema zako katika waja wako, unijalie niwe katika kundi la waja wako wema. Hili swala si jepesi, hasa tukiangalia katika ulimwengu wetu wa leo, mpaka mtu kuwa mwema akatekeleza akawa anasikiliza madha qala Allah wa madha qala Rasul, Mwenyezi Mungu kasema nini na Mtume kasema nini. Yani kuwa mtu akafikia hatua hiyo kwa ulimwengu tulionao ni jambo zito. Leo akili za watu na masikio ya watu yako yanasikiliza Yanga ngapi ngapi, Simba ngapi ngapi, Manchester. Hili tunalisema na mimi nalikariri kama wanavyolikariri watu, kwa sababu ndivyo vilivyomo katika vinywa vya watu na ndivyo vilivyomo katika masikio ya watu na akili za watu. Na hili ni jambo la kusikitisha sana kwa Muislamu kukosa fikra ya Allah, kukosa fikra ya dini, akaingiza mawazo ya mipira na mawazo ya michezo katika ulimwengu huu. Hizi ni katika mbinu za makafiri kututoa katika Uislamu na kutuingiza katika makundi yao. Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa alayhi sawa, wanatamani makafiri mkufuru kama walivyokufuru wao, halafu muwe sawa sawa. Kuwa sawa sawa vipi? Mliko walikoona nyinyi mweko, wanakokwenda wao na nyinyi mwende. Walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millat. Haya ni maagizo Allah anatupa, lazima tuyazingatie, halafu tupime, tulinganishe. Kama tupo tu hivi hatuna habari yoyote, tutakuja kujikuta tumechukuliwa, tumeingizwa katika kundi zito sana. Tunakuja kujuta wakati ambao si wa kujuta tena. Mtume sallam naye anagonga msumari kuonesha kwamba binadamu atakavyoishi katika ulimwengu huu na wale atakaokuwa nao ndio hao watakwenda kuwa pamoja siku ya Kiyama. Sasa tujiulize kwamba je, sisi tunaridhika kwenda kufufuliwa na kina wachezaji wa Manchester? Je, leo sisi tunaridhika kwenda kufufuliwa na kina sijui waimbaji kina nani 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 tunawajua? Tunaridhika? Ikiwa haturidhiki, lazima tubadilike, tutambue neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa juu yetu na tuzishukuru, lakini pia tuombe taufik ya Allah katika kuzitekeleza na kufaidika na kuzifanya hizo, kuzitendea haki hizo neema za Allah. Lazima tumuombe Allah kama walivyotangulia watu wema kumuomba Allah, vinginevyo Allah atunusuru. Lakini yawezekana neema tukashindwa kuzifahamu na tukawa tunazichezea kama vile miongoni mwetu wanavyozichezea leo. Allah tunamuomba atuwafikishe kuweza kuzitambua neema zake mbalimbali alizotuneemesha na kuweza kututekelezea haki yake, bali pia kuweza kunufaika nazo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha al-ikhwa, usikum maratan ukhra wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhuuna shukru ni'matillah, maudhui yetu ni kuzishukuru neema za Allah. Rabbana auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina, ewe Mola tuwezeshe tuzishukuru neema zako ambazo umetuneemesha. Kama saala hadha Suleiman, kama vile alivyoomba Suleiman na waja wema waliopita wengine. Ndugu zangu, tuzishukuru neema za Allah, tumuombe Allah atudumishie neema hizi na tunufaike nazo.
Lakini ilamu, tambueni vile vile na mimi nafsi yangu pia kwamba katika jambo la kuzikufuru neema za Allah kuna hatari kubwa. Iwapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mja neema mbalimbali au neema kadhaa, au ameneemesha katika pahala, katika sehemu ameneemesha neema zake, halafu watu wakenda kinyume, wakajifanya kama zile neema si neema, wakahisi kwamba ile fursa ya neema wao wakaitumia wanavyotaka. Wamepewa neema fulani, basi wanaitumia wanavyotaka. Basi tufahamu katika jamii hiyo, kwa watu hao, kwa mtu huyo kuna hatari. Allah anatutahadharisha, anatuambia, Allah anatuambia katika maneno yake, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun hadha kana jazaa. Allah anatusimulia kuhusiana na watu wa nyuma waliopita, jinsi ambavyo aliwaneemesha kwa neema mbalimbali, wakashindwa kujua neema walizoneemeshwa, wakafanya waliotaka, wakazikufuru neema. Basi nini Allah aliwapa? Anatuambia wadaraba Allahu mathalan, Allah anakupigieni mfano qaryatan, wa kijiji kitongoji ambacho kanat amina, kiliishi kwa amani kabisa. Kanat amina mutumainna, amani na utulivu, kitu ambacho leo kinahubiriwa. Amani na utulivu itapatikana kikamilifu kwa watu kumtambua Allah, kuzitambua neema za Allah na kuzishukuru. Vinginevyo itakuwa ni nyimbo ya midomoni. Kwa hiyo watu hawa Allah anasema Allah aliwaneemesha kwa neema ya amani na utulivu, ya atiha rizquha, tena zile riziki zao zilikuwa zinawaendea ragadan, yani bila ya shida yoyote, min kulli makani, kila upande. Kama ni mazao, mazao yanapatikana. Leo watu wanasikitika, sijui nazi imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, sijui hichi hawa watu wao walineemeshwa, ya atiha rizquha ragadan min kulli makan, hazina shida yoyote, kila upande zinakuja. Bahati mbaya kabisa walishindwa kutambua, fakafarat bi anumillah, wakazikufuru zile neema za Allah, wakafanya wanayojua, wakaona kama kwamba zile neema labda ni zao wao tu, wanaweza kufanya wanalotaka. Kama leo baadhi ya watu ukiwaambia, ndugu yangu, unachokifanya sicho, hebu tumia hiyo neema ulionayo ya pesa au ya cheo kuwatekelezea watu haki zao, kuwapa, kuwasaidia, ndo majibu yale anakwambia. Kakupenda atakwambia kila mtu na shimo lake. Basi maneno kama haya tujiepushe kuyasema ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hizo neema ni za Allah na wakati wote anaweza kuziondosha. Sasa hawa watu walipopewa neema wakazikufuru, Allah anasema faadhaqaha Allahu libasa aljuu, alichowalipa Allah subhanahu wa ta'ala akawapa vazi la njaa. Manake aliwapa njaa si ya kawaida, mpaka njaa imeitwa vazi. Ina maana ilikuwa imewaenea. Mtu ana pesa za kutosha, leo hana kitu. Mtu chakula ndani hakimwadimiki, leo hana kitu. Bora uanze kwenye umaskini alafu uende kwenye utajiri kuliko kuanza kwenye utajiri ukaenda kwenye umaskini. Inakuwa shida, hata ile familia inakuwa mtihani, watoto hawakuelewi kwa sababu wameshazoea kupata. Sasa unawakuta sasa familia watu kama hao wanakuwa katika maisha magumu sana. Sasa na wenzetu walizikufuru neema za Allah baada ya kuneemeshwa, Allah akawapa vazi la njaa. Wal khauf, wakaongezwa na hofu. Hofu itakuwaje, mimi nitakula nini kesho, itakuwa hii hofu. Hawana utulivu. Bima kanu yasnaun, haya walipewa si kwa sababu ya kuonewa, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Sasa na sisi tuchukue tahadhari sana kuja kuyafanya mambo ambayo yanaashiria kuzikanusha neema za Allah. Allah akaja akatupa haya, Na kama tukitathmini, kama tunahisi kama tuna dalili za kuweko huko, basi haraka turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzitambue neema za Allah, tuzishukuru ama tumshukuru Allah kwa neema hizo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma warzuqna ittiba'ah warzuqna ittiba'ah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.